Yeye amefanyika kuwa njia ya ukweli na ya uzima. Njia ya ukweli ya kufika mbinguni ni Yesu. Kama unatamani kuona katika ufalme wa mbinguni ambako Yesu Kristo alisema alienda kuandaa makao, ni lazima umwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Hapo ndipo utakapoweza kufikia kwenye uzima wa milele, lakini vinginevyo hakuna namna ya kuweza kufikia. Inawezekana unasema mimi nina dini yangu, sawa. Dini zipo kweli, tumezaliwa tumezikuta, lakini awaye yote asiyemwamini Yesu Kristo hataweza kuona uzima wa milele hata kama ana dini, kwa sababu Yesu hajaleta dini. Yesu Kristo ameleta uzima wa milele ambao ulipotezwa baada ya mwanadamu kutenda dhambi. Ndicho Yesu Kristo alichokileta hapa duniani. Dini zimeanzishwa na wanadamu kwa kusudi la kumtafuta Mungu, lakini Yesu Kristo yeye ameleta uzima ambao ulipotezwa tangia mwanzo. Baada ya mwanadamu kutenda dhambi, uzima wa Mungu ukatoweka ndani yake. Ndio Yesu Kristo ambao amekuja kuurejesha. Yeye hajaleta dini wala yeye hana dini, bali alichokileta hapa duniani ni uzima wa milele. Mwanadamu amwamini asipotee, awe na uzima wa milele. Kwa hiyo yote anayejivunia dini, dini yake itaweza kumsaidia, kwa sababu tumeona zimeanzishwa na wanadamu. Lakini yule atakayempokea Yesu, yule atakayemwamini Yesu katika maisha haya, atapokea uzima wa milele, kwa sababu huo ndio Yesu Kristo aliuleta duniani. Dini tutaziacha, hatutafika nazo mbinguni. Lakini swali ni kwamba, je, ulimwamini Yesu? Ulishinda dhambi ukiwa duniani? Kwa sababu dhambi ndio kizuizi, dhambi ndio kikwazo cha mwanadamu, dhambi ndio iliyomtenganisha mwanadamu na Mungu. Yeyote anayetenda dhambi hataweza kumwona Mungu katika dunia hii na hata katika uzima wa milele. Kwa